Leo wananchi wa hapa Geita mnalalamika magwangara. Nasema uongo? Haya magwangara yanatoka nje ya nchi? Si yanatoka hapa? Haya magwangara hawa wanao wachimba waliyaleta? Nauliza jamani, waliyaleta hayo magwangara? Pasingekuwa na dhahabu wangekuja kuchimba hapa? Pasingekuwa na dhahabu wangekuja kuchimba hapa? Mimi ndiyo rais. Ila niwaulize cha kwanza, unajua lazima nizungumze ukweli. Ninachoogopa kimoja tu, naweza nikasema hapa maneno wengine hata hawatalala, wanakimbilia huko. Ndiyo maana nasita sana kuzungumza chochote. Lakini ninachotaka kusema, nimeamua kuimarisha uchimbaji wa dhahabu katika nchi yetu, na ni lazima tutengeneze ajira, na mimi niliahidi lazima pawepo na ajira. Nataka nizungumze hivi. Ninajua jana imeletwa ripoti hapa ya NEMC, wanazungumzia juu ya mazingira na kadhalika na kadhalika, na mazingira mara nyingi yanawahusu watu wa chini tu. Hawa hawajaharibu mazingira huko juu huko. Huko palikuwa hakuna miti imejaa kwenye mlima wa Geita. Leo kuna miti huko. Wameipanda hiyo miti. Hawajaharibu mazingira. Sasa nataka nitoe maagizo hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Waziri wa Nishati na Madini yuko hapa. Njoo hapa naibu waziri. Nataka nizungumze hivi. Mheshimiwa Waziri, nataka katika kipindi cha wiki 3, zisizidi wiki 3, katika kipindi cha wiki 3 waje watu wa NEMC hapa, waziri anayehusika nishati waje hapa, mpange mikakati ndani ya wiki 3 haya magwangara yaanze kuchukuliwa na hawa wananchi. Geita oye! Geita oye! Geita oye! Ninachotaka kwa ninyi wananchi, muwe wastaarabu. Muwe wastaarabu. Mpange vikundi vyenu ambavyo vitakuwa vinachukua hayo magwangara, mkafanye biashara iliyo halali, na kamwe pasije pakatokea kiongozi yoyote mkubwa akamiliki yale magwangara kama yake. Haya magwangara ni ya watu masikini, wakafanye biashara, wapate pesa, waimarishe maisha yao. Na ninakuomba waziri, pasitokee mtu yoyote, ninaposema asitokee mtu yoyote wa kuyazuia hayo magwangara, atakuangalika yeye mwenyewe. Lakini niwaombe na ninarudia, wananchi wa Geita, mkawe wastaarabu. Sitake nikasikie hata mtu mmoja anapoteza maisha kwa sababu ya kugombania magwangara. Likitokea hilo, siku hiyo hiyo nitafunga. Ni lazima tuambizane ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mnakubali mtachukua magwangara kwa ustaarabu? Nyosheni mikono na Mungu wetu atuone kama mashahidi.
Magwangara oye! Magwangara oye! Lakini pia la pili, ikiwa hayo magwangara yote tutayamaliza, tusije tukaingia tena ndani, kwa sababu mnaweza mkayamaliza magwangara mkaanza kuingia ndani kwenye mgodi. Magwangara yakiisha, tunasubiri tena mwezi mwingine magwangara yakipatikana, napo tunaendelea. Tukiyamaliza hayo, yakija mengine tena tunaendelea. Inakuwa ni maisha ya siku zote. Na hiyo ndiyo faida ya Wanageta na ndiyo faida ya kuwa na mgodi hapa. Hatuwezi tukawa na mgodi wanafaidi watu wachache tu, halafu wananchi wa pale ni maskini. Ninapenda kuongoza watu watakaofaidika na rasilimali zao yakiwemo magwangara. Haya, waziri rudi. Geita oye! Geita oye! Nina uhakika mmenielewa. La tatu, ninafahamu ndugu zangu, huu ni mkoa mpya, na katika mkoa mpya una changamoto nyingi. Kamwe tusije tukafikiria matatizo yetu yatamalizika kwa siku moja. Ni lazima niwaambie ukweli, lakini matatizo yetu yataisha kwa kufanya kazi. Niwaombe Watanzania na wananchi wa Geita tujipange katika kufanya kazi. Wakati wa kukaa kwenye vijiwe na kupiga story umeisha. Na asiyefanya kazi na asile. Na ndiyo maana nimetoa hata hayo magwangari kusudi mkafanye kazi. Nataka kila kijana, kila Mtanzania afanye kazi. Kila kijana, kila Mtanzania afanye kazi. Kama una uwezo wa kulima mananasi, lima kabisa, ili siku nyingine tuje tujenge hata kiwanda cha juisi hapa. Kama una uwezo wa magwangara ya sombe kabisa, wewe ya chuje, ili mradi haya magwangara mtakayo yachuja msiyapeleke kwenye vyanzo vya maji. Na niombe vyombo vya dola, polisi na kadhalika, na Wizara ya Nishati na Madini, mulete wataalamu wenu kwa ajili ya kusupervise hii kazi. Hata na wanemki wasikae tu Dar es Salaam, waje wakae hapa. Hiyo ndiyo serikali yangu. Hiyo ndiyo serikali yangu ya hapa kazi tu. Hiyo ndiyo serikali yangu. Mtu ataiita ni serikali ya aina yoyote, lakini hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Nataka serikali ya vitendo.